Hello friends, welcome to Bonaventures, the Inspired Learners platform. I am Datius Tumombe and this is Inspired Learners Podcast, episode A58. Leo tunaye kaka Patrick Mswazi. Kaka Patrick Mswazi ana present kuhusu Newton's Laws of Motion as Fundamental Laws Stemming from God. Newton's Laws of Motion as Fundamental Laws Stemming from God. Hapa anataka kumaanisha nini? Anaposema stemming from God, Newton's Laws of Motion zenyewe ni zipi? Basi tutaenda kumkaribisha kaka Patrick. Karibu kaka Patrick Mswazi.
Okay, asante sana. Kwanza kabisa ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kutukutanisha tena wasaa huu na katika tafakari hii ambayo pengine nilivyoviwa kuiandaa. Kama nilivyonitambulisha hapo Bwana Datius, ndio ni Patrick Mswazi Dominic, ni mwanafunzi wa mwaka wa pili wa falsafa Chuo Kikuu Kishiriki cha Jordan. Mada tajwa hapo juu kwamba the Newton's laws of motion are the fundamental laws stemming from God. As the fundamental laws stemming from God. Kwa hiyo ningependa kuanza kabisa na maneno ya katekisimu ya Kanisa Katoliki kwamba jinsi kanisa linavyotufundisha kumjua Mungu, kwamba kosa yangu kubwa ni kwamba ni kuona ule uhusiano wa zile laws za huyu Isaac Newton, kwamba pengine kwa mtazamo au kwa mlengwa wa kumtazama Mwenyezi Mungu zinatuambia nini katika maisha yetu, kwamba tukizitafakari na kuzichukulia kimungu Mungu, yani kimungu Mungu sio tu kwa level ya mechanics kama zilivyo zinavyojieleza. Tukizitazama hizo laws of motion kimungu Mungu zinatuambia nini katika maisha yetu? Basi tutayasikia mengi kwa huko mbele. Nimesema kwamba nitaanza na jinsi Kanisa Katoliki linavyotufundisha namna ya kumjua Mungu. Katekisimu ya 31 inatuambia kwamba we are created in God's image and called to know and love him. The person who seeks God discovers certain ways of coming to know him. These are also called proofs for the existence of God. Not in the sense of proofs in the natural science, but rather in the sense of converging and convincing arguments, which allows us to attain certainty about the truth. These ways of approaching God from creation have a twofold point of departure, the physical world and the human person. Kwa hiyo kwa tafsiri ya Kiswahili, nina uzuri ninazo katekisimu zote ya Kiingereza na ya kwa Kiswahili, kwamba kwa Kiswahili natuambia kwamba mtu aliyeumbwa kwa sura ya Mungu akapewa wito wa kumjua na kumpenda Mungu, mtu huyu anayemtafuta Mungu anagundua njia fulani za kumwezesha kumjua Mungu. Njia hizo huitwa pia uhakika wa uwepo wa Mungu, sio katika hakiki ya utafiti wa sayansi za maumbile, bali katika maana ya hoja zinazopatana na kusadikisha ambazo zinatuwezesha kufikia uhakika wa ukweli. Njia hizi za kumjongelea Mungu kwa kuanzia na viumbe zina mahali pawili pa kuanzia, yaani ulimwengu unaoonekana na mwanadamu mwenyewe. Kwa hiyo kwa kuongezea hapo kwamba the world and man attest that they contain within themselves neither their first principle nor their final end, but rather that they participate in being itself, which alone is without origin or end. Thus, in different ways, man can come to know that there exists a reality which is the first cause and the final end of all things, a reality that everyone calls it God. Kwa Kiswahili naweza nikasema kwamba dunia na mwanadamu hushuhudia kwamba hawana ndani yao wenyewe wala chanzo chao cha kwanza wala hatima yao ya mwisho, bali wanapata kuwa katika yule mwenye uwamo wake mwenyewe usio na mwanzo wala mwisho. Kwa jinsi hiyo Kwa njia hizi mbalimbali mwanadamu anaweza kufikia kujua uwepo wa ukweli ambao ni chanzo cha kwanza na ukomo wa mwisho wa vyote na ambacho wote huita Mungu. Kwa hiyo kwa maneno ya utangulizi hayo kutoka katika katekisimu ya Kanisa Katoliki, basi maneno hayo kwamba inatueleza namna ya kumjua Mungu na mwelekeo wetu kwa Mungu katika maisha yetu. Basi ninaanza presentation yangu kwa kumtafakari mwanafalsafa huyu kutoka Ufaransa, anaitwa Rene Descartes. Huyu Rene Descartes anatupa metaphysical foundation. Anatupa metaphysical foundation kwa minajili ipi? Rene Descartes anasema kwamba metaphysics is the roots of the tree of wisdom. Physics is a trunk of the tree. Akimaanisha kwamba metaphysics ni kama mzizi, ni kama mizizi ambayo inakuwa kwenye katika mti. Alafu physics inakuja baadaye kama matunda au matawi yanayochipua kutokana na metaphysics. So how does the trunk grow out of the root? Kwa anasema kwamba the last conclusion of metaphysics are the prime principles of physics. Extension and its mode are the only things whose actual existence can be demonstrated. Kwa kumbe mimi nimekuja kuona kwamba okay, this Newton's laws of motion are the fundamental laws stemming from God. When I refer to this philosopher, kwamba anatuambia kwamba okay, last conclusion of metaphysics are the prime principles of speaking about physics, are the prime principles of speaking about the laws of nature. Kwa mantiki ipi? God being immutable and acting always in the same way, God produces always the same effect. From this, Descartes concludes by saying that it is possible to deduce from the true notion of God all that which is intelligible in the reciprocal actions of natural bodies. The reason given for this is eminently typical of the Cartesian spirit in a physics that grows out of metaphysics and makes use of universal mathematical method. Kwa hiyo kwa kusema hayo, huyu Rene Descartes kwa utangulizi huo alitupa three important consequences, ambapo consequence ya kwanza aliongelea kuhusu hylomorphic principle, ambapo pengine hiyo haitagusia sana na mada yangu, na kitu cha pili aliongelea kuhusu the new universe is nothing but extension, na hiyo kwangu sitaizungumzia, lakini nakuja kuzungumzia consequence ya tatu anaposema kwamba the nature of physical laws is previsible from what we know of the nature of God, creator not only of nature but of the very laws of nature, including those of mechanics and mathematics. Our understanding and will is finite. God is infinite. Narudia tena. The nature of physical laws is previsible from what we now know of the nature of God, creator not only of nature, but of the very laws of nature, including those of mechanics and mathematics. Kwa hiyo, kwa mantiki hiyo sasa, kumbe Isaac Newton's laws of motion, we can term this as the laws of physics, kwamba root yake na foundation yake ni metaphysical, kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni kwamba the last principles of metaphysics or last conclusion of metaphysics gives us to start to speak about metaphysics. Kwa kukazia hapo, kuna padri mmoja, ni padri Mjesuit, Huyu alikuwa ni padri wa Kijesuiti. Huu mwaka wa 1672 aliandika article yake iliyoitwa Letter of a Philosopher to a Cartesian. One of its article declared that according to the Cartesian, only God can produce locomotion, stressing the paradoxical nature of their position. This critic observes that in order to explain how the soul is united to the body, they begin by proving that no conceivable creature can act upon bodies so as to move them. When we see a wall licked by a cannonball, we naturally imagine that the ruin of the wall is caused by the ball. But we are badly mistaken. No gun, no gunpowder, no cannonball, no engine, no man, no angel, no imaginable creature can produce such an effect. It is God, and God only, who on the occasion of the explosion pushes the ball, and then on the occasion of the ball meeting it, overthrows the wall which otherwise would remain unshakable. Kwa hiyo hapa nataka kusemaje? Hii baadaye tutaja kuiona implication yake kwenye Newton's laws of motion, ile third law of motion ambayo tunaongelea kuhusu mambo ya action and reaction. Kwa hiyo naweza nikasemaje kwamba it is God who produces all the motions, kwamba it is God who produces all the motions that happen in the world, and the only things creators do in this is to provide God with an occasion to execute what he has resolved to do under such and such circumstance. Narudia tena, it is God who produces all the motions that happen in the world, and the only thing creators do in this is to provide God with an occasion to execute what he has resolved to do under such and such circumstance. Kuna falsafa moja wanaita Malebranche philosophy. Pia Malebranche philosophy gave the metaphysical foundation. Anasema kwamba the mind is capable of movement and of ideas. I grant it, but it does not move itself. It does not enlighten itself. It is God who does all that there of physical in the minds as well as in bodies. Narudia tena. Anasema the mind is capable of movement and of ideas, I grant it, but it does not move itself. It does not enlighten itself. It is God who does all that there is of physical in the minds as well as in bodies. Wapendwa ndugu zangu, huu ulikuwa ni utangulizi wa kile ninachoenda kukiongelea, kwamba kwa kifupi tu kama nilivyokuwa nimesema mwanzoni kwamba the last conclusion of metaphysics gives us to start to speak about this physics kwa kumrefer huyu Rene Descartes. Lakini tukitazamia hizi Newton's laws of motion, kama tukirefer back, kulikuwa kuna three mechanical laws ambazo Rene Descartes alizitoa ambazo pengine zinalandana kabisa na hizi Newton's laws of motion, ambapo Rene Descartes anaandika kwamba God can only have created an extended matter endowed with a certain motion of which the quantity remains constant and which is continually transmitted from one part of extension to another according to the laws themselves, constant and simple. Kwa hiyo Rene Descartes alitoa fundamental laws of nature. Na tukiangalia huyu Rene Descartes ni mwanafalsafa aliyekuwepo kabla ya Isaac Newton. Kwa hiyo kwenye fundamental laws of nature Rene Descartes anasema kwamba law ya kwanza anasema kwamba everything remains in the state in which it is as long as nothing acts upon it to modify it. Everything remains in the state in which it is as long as nothing acts upon it to modify it. Law ya pili, Rene Descartes alisema kwamba Every moving body always tend to continue its motion in a straight line. Every moving body always tends to continue its motion in a straight line. Law ya tatu akasema kwamba impels forcing impart to pass information or knowledge to other people or to give a particular quality to something. When a body impels another, it cannot impart to it any quantity of motion without losing an equal quantity of its own. Nor can it take from it any quantity of motion without its own being increased by so much. Narudia tena. When a body impels another, it cannot impart to it any quantity of motion without losing an equal quantity of its own. Nor can it take from it any quantity of motion without its own being increased by so much. Kwa hiyo wapendwa, wengine mnaweza mkawa mnajiuliza, bado sijaanza kumwongelea huyu Isaac Newton mwenyewe, bado sijaenda kuona personality yake na interest zake mwenyewe kwenye kutafuta maarifa zilikuwa wapi. Nimekuwa sasa nilikuwa namuelezea Rene Descartes, unaona. Kwa mitazamo hii ya kuongelea kuhusu motion, kumbe ilikuwepo hata kabla ya Isaac Newton. Kwa hiyo sasa nihame nianze kumwongelea sasa Isaac Newton kwa kupata hiyo, kwa kupata mwanzo huo na mwanga huo, tuanze kumzungumzia huyu Isaac Newton. Isaac Newton aliandika kitabu chake ambacho ndicho ni famous sana, na kwamba aliandika kitabu chake hicho mwaka 1687, hiyo The Mathematical Principles of Natural Philosophy. The Mathematical Principles of Natural Philosophy. Na wakati nafuatilia kumsoma huyu Isaac Newton, kuna kitu ambacho nilivuviwa kukisema kwamba nilifuatilia interest zake, kwamba interest yake sana ilikuwa ni nini, kwa kuonyesha kwamba inasema kwamba Newton's diverse range of interest is seen in his library. Kwa hiyo kwenye library kwamba walifuatilia library yake kwamba okay, kumbe kwenye library yake kulikuwa kuna vitabu gani, yani alikuwa anapenda sana kusoma vitabu vya aina gani, unaona. Kwa hiyo wakaandika kwamba Newton's diverse range of interest is seen in his library which contained 1752 books, kwamba kwenye library yake kulikuwa na vitabu 1752. Kwa kwenye hiyo library yake kulikuwa na vitabu vinavyohusiana na theology, tauhidi, yani masuala ya muhusuyo Mungu. Kulikuwa na asilimia 27.2 ambapo vitabu vinaandikwa vilikuwa ni vitabu 477. Kwa hiyo kumbe kwenye library ya Isaac Newton vitabu vilivyokuwa vinaongoza kwa idadi vilikuwa ni vitabu vya theology. Pia kulikuwa na vitabu vinavyohusu alchemy, hivi vilikuwa ni vitabu 169. Kulikuwa kuna vitabu vinavyohusiana na mahesabu, mathematics, vilikuwa ni vitabu 126. Kulikuwa na vitabu vinavyohusiana na physics, hivi vitabu vilikuwa ni 52. Na kulikuwa na vitabu vinavyohusiana na astronomy, hivi vitabu vilikuwa ni vitabu 33. Kwa hiyo hii ni kama vile the diverse range of interest, kwamba okay, kwamba huyu jamaa alipenda kusoma nini. Kwa hiyo kwa haraka haraka tuangazie kwamba sasa kwenye teolojia Isaac Newton alizungumzia nini, au alikuwa ana critique ipi, alikuwa na criticism ipi? Unaona, mimi sio mtaalamu wa teolojia, lakini nadhani wanateolojia watanielewa vizuri kwamba in theology his writings shows extensive knowledge of early church texts and reveals that he sided with Arius, who rejected the conventional views of the Trinity and was the losing part in the conflict with Athanasius over the creed. Newton recognized Christ as a divine mediator between God and man.
Who was subordinate to the Father who created him. He was especially interested in prophecy, but for him the great hypostasis was Trinitarianism. Unaona kwamba Isaac Newton alikuwa anasema kwamba huyu yani Yesu Kristo kumtemu kama ni Mungu kwake alikuwa anaona kama vile ni jambo la kipagani sana, unaona. Lakini wanasema kwamba hii critique yake aliweka private, unaona kwamba alikuwa pamoja na huyu Arius ambaye alikuwa anakinzana na hilo fundisho la kanisa kwamba huyu Yesu kumtemu kama Mungu, nadhani kitu kama hicho, unaona. Kwa hiyo pia Isaac Newton tunajua kwamba alitoa hizi universal gravitational force. Kwa hiyo pia kuna quote moja kwamba inayosema kwamba nikianza kuisoma inasema kwamba although the laws of motion and the universal gravitation became Newton's best known discoveries, he warned against using them to view the universe as a mere machine, as if akin to a great clock. He said, so then gravity may put the planets into motion, but without the divine power, it could not never put them into such a circulating motion as they have about the sun. Narudia tena kwamba Newton huyu ambaye alitoa hizi laws of motion, kwamba alituonya, alisema kwamba yani hizi laws tusije tukaishia tu kuzichukulia kama machine how works, kwamba hizi laws kwamba zina divine power. Zina divine power. Sasa tukianza kuongelea gravitational force, you just imagine kwamba pengine hizi planets zinavyozunguka jua, hizo kilometers distance, millions of kilometers separating the sun from the planet, kwamba yani tusije tukarely kwenye mechanical law basi. Yani anaamini kwamba there is a divine power ambayo ina control hapo. Kwa hiyo Newton sometime hinted that force of gravity was due to an immaterial influence. As on his thinking to reform the solar system, Newton invoked God's active intervention to prevent the stars falling on each other and perhaps in preventing the amount of motion in the universe from decaying due to viscosity and friction. Narudia tena ili tuone huo uhusiano wa kile ambacho nimekileta kama title kwenu kwamba Newton's laws of motion are the fundamental laws stemming from God. Kwamba Newton sometimes hinted that force of gravity was due to an immaterial influence as on his thinking to reform the solar system. Newton invoked God's active intervention to prevent the stars falling on each other and perhaps in preventing the amount of motion in the universe from decaying due to viscosity and friction. Sasa wapendwa, basi tuziangazie hizo laws of motion kwa uharaka haraka, lakini kama tukiwa wafuatiliaji wazuri wa hizi podcast, kuna podcast nadhani ni nambari 40. Kuna jamaa mmoja alipresent hiyo topic from Newton to Einstein, the evolution of gravitational theory. Nadhani nilikuwa ni podcast nambari 40. Ehe, na presenter wake alikuwa ni nani? Robert Newton. Unaona? Kwa hiyo hizo laws sasa, hizo laws tu, mimi sipo hapa kuzitaja kwa namna jinsi zilivyo, lakini nipo hapa kutoa tafakari kwamba zinasema nini katika maisha yetu kwa uharaka haraka tu kabisa, kwamba nikianza kuiangazia tu law ya kwanza kwamba it was known as the law of inertia, kwamba a body maintains its state unless external force applies to it.
Kwa sasa akili yetu zinase kwamba okay, unless external force applies to it, is this external force, yani hii external force ni force ipi sasa? Kwa mimi kwa mtazamo wangu tu kwa haraka haraka, hii external force ni Mungu mwenyewe, kwamba katika yale yote tunayoyatenda kwamba hayatoendelea au hayatopiga hatua kimaisha kutoka hatua moja ya kimaisha kwenda nyingine mpaka kuwe kuna external force i apply katika maisha yetu. Ndio maana mwanzoni nilianza kwa kutumia maneno ya katekisimu kwamba tumeumbwa na huo uwezo wa kumjua Mwenyezi Mungu. Kumbe kwenye yale tunayoyafanya tukimweka Mwenyezi Mungu, God is that external force which will apply to us. Unaona? Kwenye second law of motion kuna tunaweza tukasema kwamba force is direct proportional to acceleration. Okay, force is direct proportional to the acceleration. Kwa mimi akili yangu tu inakuwa natafakari hii force. Kwa hiyo tukisema kwamba kama kitu ni kizito, kama kitu ni kizito, kina ujazo, kwamba kinahitaji force kubwa ili kiweze kuonyesha kusukuma kutoka pointi moja kwenda nyingine. Au kama kitu ni chepesi, hakihitaji force kubwa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kumbe huo uzito pengine ni tu, pengine naweza nikasema nini, labda katika hali ya ubinadamu wetu tumetingwa na mambo ya kidunia, tumetingwa na zile njia ambazo pengine hazimpendezi Mwenyezi Mungu. Kumbe kuna jitihada fulani inahitajika. Kuna jitihada fulani inahitajika kwamba Mungu ambao mimi kwenye hiyo Newton's laws of motion that we need that force and that force is God, so that to push us from one step which is low to a high step which is high. Unaona, tukizungumzia third law of motion we speak of action and reaction. Sasa sipo hapa kuistate law kwa jinsi kama ilivyo, lakini nipo hapa kutafakarisha kwamba hizo law zinatuambia nini katika maisha yetu. Kwamba okay, action, I don't know, to equal action there's an equal and opposite reaction. Okay, sawa. Kumbe kwamba katika hali yetu sisi ya ubinadamu kwamba tunatambua kwamba kuna kiumbe ambacho ni kikubwa zaidi yetu, kwamba okay, kwamba sisi ni viumbe tu, lakini kuna kile ambacho tunaamini kwamba kuna kile kilichotuumba. Kumbe uwepo wetu sisi hapa duniani, kwamba sifa zetu, utukufu wetu, kusali kwetu sio bure. Unaona, sio bure kwamba tunapomtakatifuza Mungu haishii tu hivyo. It is a fair game. There must be a reaction. It must be a fair game. Tunapomtukuza Mungu sisi, kwamba tunaweza tukaamka asubuhi tunasema Mungu, mchana tunasema Mungu, jioni tunasema Mungu, usiku tunamtaja Mungu, tunamsifu Mungu kwa kila kitu, kila siku, kila Mungu atatenda, Mungu atafanya nini. Kumbe ila haziishii, it is a fair game. Kwa tunapomtakatifuza Mungu, naye Mungu anatutakatifuza, anatusaidia katika maisha yetu. Kwa hiyo kwa minajili hiyo tu. Sasa hizi zilikuwa ni Newton's laws of motion, but we know that this man presented for us the universal law of gravitation. Kwa kama niwafanya mrejelee kwamba kuna podcast nambari 40, kuna jamaa huyo alielezea from Newton to Einstein. Kwa hiyo hizi laws alizistate vizuri sana. Kwa hiyo na mimi sasa kuzistate hapa, hiyo ilikuwa sio concern yangu. Concern yangu mimi nilikuwa nione kwamba tunapata tafakari gani, kwamba okay, kwa mtazamo upi, kwamba this force which acts for sure, mimi kwa imani yangu ninaamini this is God. Yaani tukitazama kwa mtazamo wa kimungu Mungu, hiyo ni perspective yangu. Kwa hiyo kwenye universal law of gravitation, universal law of gravitation, universal law of gravitation, yani sasa siwezi kusema kwamba labda ni state, lakini kwa kifupi tu mimi nilikuwa na tafakari kwenye universal laws of gravitation kwamba okay, there are two bodies, there are two bodies, kwamba kama kuna yani kama distance of separation between these two bodies, distance of separation is high, kwamba kama kuna utengano, yani distance inayotenganisha kitu kimoja na kingine kama ni kubwa, The force of gravitation actually it is low. Tukiangalia ile formula ya universal law of gravitation, unaona. Lakini kama distance ya kutoka kitu kimoja na hiki kingine ni ndogo, force of gravity is high. So low distance, high force. Great distance, low force. Kwa minajili hiyo, hapa nataka kusema nini? Kwamba mahusiano yangu mimi na Mwenyezi Mungu, unaona, kama kuna distance kubwa inanitenganisha mimi na Mwenyezi Mungu, unaona, kama niko mbali na Mwenyezi Mungu, this force of gravitation is low. Force ambayo naizungumzia mimi hapa ni ya Mwenyezi Mungu. Kama niko mbali na Mwenyezi Mungu, siwezi kuona Mwenyezi Mungu amefanya nini katika maisha yangu. But when there is a low distance, niko karibu na Mwenyezi Mungu, yani between me and, yani sasa tunaongelea two bodies. Two bodies ambao ni mimi mwanadamu na Mwenyezi Mungu. Kama nipo karibu na Mwenyezi Mungu, force ni kubwa. Si mnanipata? Kwa hiyo kwa mantiki kama hiyo, unaona. Kwa kumbe tunapokuwa karibu na Mwenyezi Mungu, there is a high force. Kwamba Mungu anatusaidia katika maisha yetu, anajibu maombi yetu, na tunaona kazi ya Mwenyezi Mungu itakavyotenda katika maisha yetu. Lakini pale tunapokuwa mbali na Mwenyezi Mungu, the force of gravitation is low. Unaona? Kwa hiyo kabla sijamaliza, nilikuwa na sasa sijasoma mengi ya falsafa, sijasoma mengi, lakini nakumbuka nimesoma kuhusu African philosophy. In African philosophy there is they call what I don't know, Ubuntu philosophy by Father Placide Tembo. There is a concept of vital force. There is a concept of vital force. Kwa sababu kumbe kwenye vital force in African perspectives we call them as the force of life. Unaona, force of life. Sasa tulikuwa tunazungumzia haya Newton's laws of motion, nimezungumzia ma gravitational force, unaona. Sasa kwenye Ubuntu philosophy bana kuna the concept of vital force, unaona. Father Placide Tembo anaandika kwamba God possesses force in himself. He is also the source of force of every creature. Hii yani sasa hii ndio kidogo ilinifanya nikumbuke na ikanigusa kwamba okay, kumbe ile force ninayozungumzia pengine inanileta huko hata alichokuwa nakifikiria Father Placide Tembo kuhusu hii vital force. God possesses force in himself. He is also the source of force of every creature. All beings in the universe possess the vital force of their own. Naona kuna mikono nimezungumza sana. Kwa nadhani nikaribishe maoni ya watu afu tuendelee.
Haya, asante sana kaka Patrick Mswazi kwa presentation yako kuhusu Newton's Laws of Motion as fundamental laws stemming from God. Fundamental laws stemming from God. Nadhani hii mada kidogo ni chokozi, inachochea maswali fulani ya kujiuliza kwamba hii inamaanisha nini hasa. Labda kabla sijaenda hasa kwenye uchambuzi wa moja kwa moja kutoka kwangu, labda ni kwanza nimwalike kaka France, labda atakuwa na kitu ambacho anapenda kuanza nacho katika kuchokoza mada hii tuweze kuelewa vizuri. Karibu France.
Inasikika?
Unasikika.
Ndiyo, kama ulivyokuwa umesema kwamba lazima kujua mada ilikuwa inahusu nini, lakini kwa sisi ambao tumesikiliza tangu mwanzo, bila shaka binafsi, bila kujificha, nikiri kwamba nimepata mchanganyo kidogo kwamba mada ilikuwa inahusu nini na mambo yaliyokuwa presented, lakini ukiachana na maana ya mada yenyewe, mambo yaliyoongelewa kwa kweli yananipa mashaka, na kama mkiniwia radhi, naomba tu mniruhusu kwenda kusema yale ambayo nimekuwa nimepanga kusema kuhusiana na mada hii. Sasa Ndugu Dati, sijui kama unaniruhusu niendelee na haya mambo ambayo nilikuwa nimepanga kusema au kuna kitu chochote kinachotakiwa kusemwa kabla kuhusiana na mada nzima na swala zima la presentation hii.
Tafadhali yaunganishe pamoja na swali moja kwa moja kama ulivyoanza kwa kuonesha kuhusu mada.
Okay, ndio ndugu yetu Patrick Mswazi. Labda kama ukiona kuna mahali unaweza kuingilia moja kwa moja kujibu, au ukiona katika maswali yangu unaweza kujibu, unaweza ukasema. Kwanza nikiri wazi kwamba mara ya kwanza nilivyoona title hii bila shaka nilielewa kuna hatari ya mambo haya kuchanganyika, lakini nikasema basi sina budi kusikiliza ili nijue nini kinaenda kuongelewa huko. Lakini bila kile kitu ambacho nilikuwa nimetabiri basi ndio kitu ambacho nimeweza kuona, lakini kwa namna ya kunishangaza imeenda zaidi hata kuliko vile ambavyo nilitabiri. Ningeanza kabisa, ulianza kwa kunukuu Katekism ya Kanisa Katoliki ambayo ulinukuu namba 31. Sasa bila kuirudia au kwa kuwa naona kama ndugu yangu Emmanuel Kashumba hapa amechelewa, ningeomba tu nisome ili ninachokiongelea kiongelea hapa. Kwa nilionayo katekism nasema, created in God's image and called to know and love him, the person who seeks God discovers certain ways of coming to know him. These are called proofs for the existence of God, not in the sense of proofs in the natural sciences, but rather in the sense of converging and convincing arguments which allow us to attain certain certainty about the truth. Sasa ndugu yangu Patrick Mswazi, kwa kuwa mwenyewe ulikoti hii ulichukulia kama kitu kinachokubeba kiuhalisia, hii sehemu ya catechism imesema kinyume kabisa na swala walilofanya, kwa sababu ni kama inatuasa kwamba tunavyoangalia the proofs of the existence, not the proofs in terms of natural sciences. Hiyo haina shida, tunaweza kuiachia hapo kwa sababu kama tunavyoelewa huyu ndugu Isaac Newton yeye alikuwepo ni mwanasayansi na hizi natural science anadili nazo. Kwa hiyo tuna uhakika ni mwanafizikia huyu na nini. Sasa ulichowasilisha kwanza kabisa nadhani sio kile ambacho kinaeleweka kama Newton's laws of motion, lakini zaidi kile ambacho kinachukuliwa kumaanisha, kwa sababu wewe umejaribu kuchukua hizi kanuni za Newton's laws of motion na kujaribu kuweka tafakari ya masuala ya kiroho ambayo kiuhalisia inatupoteza na inapotosha maana ya kanuni halisi. Lakini swala la msingi zaidi ambayo naona labda lingeenda kifalsafa, ambayo niliona kuanzia kwenye title kwamba as stemming fundamental laws of God, kwa sababu ikanileta swali kujiuliza, hivi tunaposema laws, kwa mfano Newton's laws of nature, these laws of nature, what are they? Do they really tell us about nature itself, or there are certain schemes that as humans we have come to agree they can tell us about something to a certain degree of certainty? They can tell us, they can enable us to predict with limitations. Kwa mfano Newton's laws of motion kama tunavyojua zile tatu zinatusaidia kutabiri kwa sababu lazima zihusishe mathematics, kufanya ma calculation, ziwe proved experimentally, zinasaidia kutabiri. Kwa mfano tunajua hiyo force na mass na acceleration kwamba hiki kitu kikiwa na acceleration namna fulani na kina uzito fulani, basi force ya kukifanya kiende kwa acceleration hiyo inayohitajika ni fulani. Kwa hiyo lazima ku apply force hiyo. Kwa hiyo lakini zina limitations zake, kama ambavyo tunafahamu kwamba ilifika wakati fulani hizi Newton's laws of motion zilishindwa kuelezea baadhi ya mambo. Ndipo pale walipokuja watu wengine kama Albert Einstein na wengine wale pioneers wa quantum mechanics, kwamba Newtonian physics au classical physics ilifeli kutoa majibu baadhi ya vitu. Kwa hiyo mimi Na jumuiya nyingine ya labda watu wanasayansi, wana falsafa, sasa katika falsafa ya sayansi kwamba laws, what we call the laws which we have from natural sciences, they're not something substantial and firmly and the ultimate meaning of nature. According to our time, in the history of human knowledge, they enable us to understand nature in a certain way ambayo inakuwa useful kwetu, lakini zinashindwa kuelezea baadhi ya mambo. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hizi laws of nature, they are more of an epistemological scheme ambayo inatusaidia sisi kuuelewa ulimwengu. Kwa hiyo nilivyoona mtu anasema as fundamental laws stemming from God, kwa kweli tunajua ulimwengu umeumbwa na Mungu, ndio. Sasa na wasiwasi kutengeneza hoja zaidi kuhusiana na hapo, kwa sababu labda hatujui sana nature ya Mungu na anafanya nini kwa ujumla, I mean kwa ukamilifu, lakini ametupa uhuru wa kufikiri, wa kutambua mambo, japo tunajua we have a limited freedom, we have a limited capacity of knowledge. Ndio maana kama Newton's laws zinaenda, kuna sehemu zinafeli. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hii statement as fundamental laws stemming from God, ndio nilitegemea mwanzoni ungedadavua maada yako imeshikanaje, lakini haukuonyesha. Kwa hiyo mimi ningeweza kusema hizi kama Newton's laws of motion ni laws za binadamu zinazo, ni kama we are somewhere, ni wageni, we are trying to map what we see. We are trying to map what we see, lakini when we are mapping it, it might reach kwamba we know this map haiwezi kutusaidia kufika sehemu fulani, tunajua ina ukomo. Anakuja mwingine ana ramani, kwa like another piece, something like that. Kwa hiyo as stemming from God whatever, ndio maana nasema with that understanding of the philosophy of science and the philosophy of physics, ninashawishika kusema hata title haiwezi kushawishi sana hivyo. Lakini kitu kingine, sema God produce motion. Sasa hapa ndo nikasema kwenye uelewa wa Newton's laws of motion, tukumbuke hizi ni laws of natural sciences. Tunaposema God produces motion, Mungu aliumba ulimwengu, lakini aliumba ulimwengu ambao ni huru. Kwa hiyo sasa, simply in a very simple language, ndugu Patrick Mswazi, lazima uelewe kwamba motion anayoongelea Bwana Newton ni motion ambayo ni ya vitu, ina involve force, na hizi force sio kama ambazo tunasema sijui intervention, sio, they are not things spiritual, they are natural sciences kama catechism ambayo umeiquote inatuonyesha. Kwa hiyo samahani, ningependa tuwe makini tunapotumia neno kama, kwa sababu ukisema God produce motion, tunaweza kwenda kwenye sehemu ambayo tunaweza tukafika kwenye sehemu ambayo tunashindwa kuelezea mambo.
Dakika moja kaka France.
Okay, sawa sawa. Alafu kuna the quote about divine power. Aha, uliongelea Bwana Isaac Newton aliongelea sijui the laws of gravitation akafika na divine power. Sasa ndo uone ubaya wa watu wengine wanaita God of the gaps, kwamba nimeshindwa kuelezea hivi, basi hapa ndo Mungu, kwa sababu wanafizikia wengine baada ya kupambana na kupata majibu, kwa mfano unavyosema hii Newton alielezea sijui kama Mungu sijui malaika wanasukuma, na nakumbuka nilivyokuwa nasikiliza lecture ya Richard Feynman, mwanafizikia maarufu, alielezea akasema Newton science yake ilishabu, lakini ninavyojua baadaye bwana Albert Einstein akaja akatuelezea kwamba gravitation inatoka wapi. Yeye akaja na new idea of gravitation, what causes the planet to move according to their mass, the causes of it and so forth. Kwa hiyo kwa hayo mambo kama sijaeleweka, naomba niulizwe, lakini tuweze kuelewa kwamba Newton's laws ziliongelea nini na zilifanya. Lakini pia mwisho kabisa tunavyosema kwenye library ya Newton kulikuwepo kuna vitabu kadhaa kuhusu mambo ya dini.
Haimaanishi kwamba alispendi muda wake mwingi kusoma mambo ya dini. Kwa mfano, unaweza kusema hata nature ya vitabu. Unaweza kukuta alikuwa na vitabu 100 na kitu, lakini ni volumes za commentary. No, I don't know what books they found there. Kwa mfano, inaweza ikawa hivyo, lakini hizi equations zinaweza zikaandikwa kwenye kipande kidogo sana cha karatasi, lakini equations zake zinaelezea sayansi kubwa zaidi.
Asante.
Lakini mambo ya dini yanaweza yakawa ni simulizi za Biblia na commentary na nini. Kwa hiyo haimaanishi kwamba alikuwa na maarifa mengi au alikuwa yuko inspired kwenye haya masuala, kwa sababu historia halisi ya Newton inaonyesha picha tofauti kabisa. Asante.
Asante, asante sana kwa kuchangia na kwa kuandaa. Inaonekana kabisa uliandaa pamoja na mwandaaji. Uliandaa pamoja na mwandaaji. Now,
Ni baada ya kusikiliza.
haya. Sawa basi nikaribisha sasa kaka Patrick uweze kusema kitu walau kwa ufupi katika kujibu chochote, uweze kwenda moja kwa moja ili jaribu kufupisha ili tuweze kupata nafasi ya kuchangia pia. Karibu kaka Patrick.
Ndio, kwa kumsikiliza Bwana Francois hapo alivyoteta nami, kwa kwanza kunukuu kwamba nilianza moja, lakini pia nilinukuu katekismu ya 34. Kwa kifupi nilitaka kufanya nini? Nilitaka kutengeneza metaphysical foundation. Metaphysical foundation. Unaona? Nilitaka kutengeneza metaphysical foundation. Ndio maana baada ya kunukuu pale nikaenda kurejelea kile ambacho Rene Descartes alikuwa na kiaffirm kwamba anasema last conclusion of metaphysics gives us to discuss about the prime principles of physical laws. Kwa hiyo mkaka Francois hapo nilikuwa, ndio maana nilisema kwamba hii title yangu foundation yake it is metaphysical. Kwa ndio maana nilichukua kwa mtazamo huo kwa kurejelea kwamba nikisema kwamba the nature of physical laws is previsible from what we now know of the nature of God, creator not only of nature but of the very laws of nature. Unaona? Kwa mimi utangulizi wangu ulikuwa ni metaphysical, yani ulikuwa ni metaphysical, ndio nikasema hivyo kwa kifupi yani.
Asante kwa kufafanua hapo na kuongeza hiyo ya namba 34, lakini hasa kaka Francis tutarejea baadaye kidogo. Labda nikaribishe mwingine ambaye anaweza akawa na kitu cha kuchangia, alafu baadaye tutarudi katika hili swala. Labda kama kuna yeyote pia hapo kuna kiganja, unaweza ukagusa hapo kwenye kiganja chini hapo ili tuweze kwenda pamoja. Labda wakati huo tunasubiri mwingine yeyote, ni kuombe kaka Patrick labda ueleze kwa Kiswahili sasa.
Ndio.
Labda hii mada kwa Kiswahili tunaposema Newton's laws of motion as fundamental laws stemming from God kwa Kiswahili ni nini? Lakini pia baada ya hapo nitakuomba unisaidie kufahamu walau sifa chache za vitu ambavyo vina stem from God ili tuone kwamba na hizo laws zina sifa hiyo, walau sifa za vitu vinavyo stem from God au laws zinazo stem from God zina sifa gani? Kwa sababu kuna amri za Mungu, kuna vitu kama amri za Mungu sawa, lakini laws from God zina sifa ipi? Karibu.
Okay, sawa. Kwamba kwa Kiswahili sasa sijajua sasa kwa Kiswahili sana nikaikaje, unaona? Ndio maana nilipokuwa nazungumzia hizi Newton's laws of motion stemming from God, nilisema kwamba tunaziangazia hizi laws, yani stemming from God, yani stemming from God kwamba sasa yani mimi nilikuwa na hizi, yani hizi ndio maana nilisema kwamba hizi laws nazitafakari vipi, zinasema nini kwa mtazamo wa kimungu. Nitumia maneno kama hayo kwamba hizi laws katika yani kwenye my personal conviction, kwenye personal conviction kwa mtazamo wa kimungu. Ndio maana nilipokuwa na state laws nilikuwa nasisitiza kabisa kwamba mimi nilikuwa na this external force, mimi ndio nilikuwa nachukulia external force as God, yani kama Mungu ambaye anatenda kazi katika maisha yetu, ambaye ni external from us, unaona? Unaona? Kwa hiyo yani ndio maana nilikuwa nachukulia Newton's laws kwa mtazamo wa kimungu, yani kwamba kwa mtazamo wa kimungu yani zinasema nini, unaona? Zinasema nini kwa kifupi hivyo tu.
Sawa. Labda pia sifa za vitu ambavyo tunaweza kutegemea kwamba tukisikia kuna law fulani ili tujue ime stem from God inaweza ikawa na sifa fulani. Ndio maana sifa za law za Newton zina sifa hiyo, labda kama hiyo namna hiyo.
Kwamba zina sifa gani?
Labda laws from God, for example tunasema Newton's laws of motion zina stem from God kwa sababu laws zinazo stem from God zina sifa hii. Au labda hilo usilijibu kwa sasa, utalirejea baadaye. Baadaye unaweza ukawa nalo kwanza. Nimkaribishe kaka Kashumba, unaweza ukawa na kitu wakati tunaelekea ili kabla tutakapomrudia kaka Francis muda unapoenda kuisha, walau kama kuna chochote, lakini pia kwa yeyote mwingine aliye join.
Nashukuru sana ndugu Datius Tumwombe, lakini pia nikushukuru Patrick, hata kama nimechelewa mno, kulikuwa kuna commitments namalizia huko. Na nimemsikia Brother Francis akirespond to your question, I mean, akirespond to your presentation. Sasa kuna swali ambalo ameliuliza hapo ndugu Tumwombe, anasema useme quality ambayo unaiona kwenye laws hizi zilizoziongelea, ambayo quality hiyo tunaweza kutumia kama kiashiria cha God's influence au God's ultimate hand in that law. Sasa mimi naweza nikasema quality moja, universality. Universality. Of course, kama alivyosema Francis, ukiongelea science, tunachukulia a theory as a solution until it is proven otherwise. A solution until it is proven otherwise. Kwa hiyo mimi sijaona shida sana na kile ambacho Patrick amekisema, kwa sababu hata ukiongelea hiyo sijui law yoyote ya Newton, yes, definitely science kwanza, conclusions ambazo zinakuwa drawn from scientific method, precisely I'm speaking of inductive processes, ile solution inayotokea pale, definitely it is a probable solution, lakini it has stand as the solution until proven otherwise. Kwa hiyo kwa muda ambao hiyo law imestand and being able to explain something universal in the sense that it doesn't only explain a particular portion that is carried under that law, rather each individual member that is explained under that law, hiyo law ina apply to them. Kwa universality could be a character ambayo tunaiona kwenye some of these laws ambazo umeziongelea, such that kama ni universal, it could be one way or it could be one reason to say that this is possibly how God designed these things to be. Because sisi human beings, because we have a capacity to dissect through things and try to understand things, hata kama ni kidogo, hata kama ni kidogo ambacho next time kitaboreshwa, hata hicho hicho kidogo kinaweza kwa level fulani kureveal what God intended in a particular area. Ndio nilichoelewa hicho kuhusu title ya Brother Patrick. Kwa hiyo sijasikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini I could say that concerning this presentation. Thank you.
Asante sana, asante sana kwa kuja na wazo la pekee walau kwa katika kusaidia kufafanua kuhusu hiyo sifa. Na kwa kweli na mimi ninavyotafakari naona hiyo universality ni kitu ambacho ni sifa kubwa, lakini nimejaribu kujiuliza uliza pia, unaona pia kuna sifa nyingine moja walau kwamba there is order and rationality, kwamba kuna order katika Newton anavyo flow laws zake, unaona kuna mpangilio, kuna sehemu anaelekea.
Kuna order, kuna rationality ni wazi hapo. Kwa nadhani ni kweli zipo hizo sifa na tunaweza tukaziona sema. Basi nimkaribishe kaka France ili tuweze kuona kuna pointi gani nyingine hapa. Karibu kaka France.
Asante kwa kunikaribisha tena. Basi ningependa kuanza kuongelea ili swala yeye ameongelea juu ya metaphysical foundations ya hizi laws. You see? Mimi ambacho ningeweza kuchangia, labda anaweza akaenda kwenye mtazamo mwingine wa metaphysical foundation ya hizi laws. Na hapa naweza nisi quote hizo metaphysics precisely, lakini chukulia the first law of motion. Nakwambia a body remains at rest or in uniform straight line motion unless acted upon by an external force. You see, hapa tukumbuke Bwana Newton anaongelea physical bodies, right? Kwa hiyo hapa tayari anaongelea a relation between, I mean, anaongelea motion, so a body in motion, a body in change, changing from one point to another. Kwa hiyo kwa metaphysical foundations za hizi laws, walau kwa metaphysics ambayo mimi naifahamu, ningetegemea angeanza kuongelea mambo ya space, angeanza kuongelea mambo ya time, kwa sababu haya yote Mheshimiwa Newton ana include kwenye calculations zake, angeongelea metaphysics ya time, ya space, relation kati ya locations, na time ikichange, what it matters. Ningetegemea hivyo. Kwa hiyo ndugu Patrick Mswazi, ungejaribu kwenda kwa namna hiyo, kwa sababu ningediriki kusema metaphysics, labda tunasema ile tunasoma metaphysics ya kikanisa ya Kikatoliki inatuelekeza the summit of metaphysics is God, of course, very true, na japo wengine wakienda wanafanya hivyo, that's what we learn. Lakini hebu tukienda kwa procedures tutaweza kujiuliza, je, hizi Newton's law, je, zenyewe kama zenyewe zinavyosimama, mwisho wake metaphysical analysis yake ingesema moja kwa moja inaenda kwa God, kwa sababu ingeweza kuishia kutuambia inaongelea space, time, a body moving from one point to another, external force, ina external force, force ni nini sijui, nasema uwezo wa kumove from one, where does the force come from? Na hizi force, watu kama wanavyojua mambo ya fizikia wanaweza kudefine force kama ni nini, labda kitu ambacho kinaweza kikasababisha motion na nini, lakini hichi kitu sio kwa sababu you cannot, I think kitu ambacho wanateolojia wangeweza kusikitika zaidi ni pale ambapo ungeweza kuequate Mungu na force. Ni kitu ambacho nadhani hata watu wa dini wengi, dini mbalimbali wangesikitika kama ungeweza kulinganisha Mungu wao na force, kwa sababu hawakubaliani kwamba force ni kitu kidogo sana kulinganisha na infinite being. Is force a being itself? Metaphysical analysis ingeenda kama hivyo. Nadhani cosmology huko wanadada. Lakini kitu kingine, kwa mfano ulitoa hiyo, ukiachana na hiyo metaphysical foundation, ulitoa kitu kingine kinachohusiana na external force kuongelea God. Ndio maana nikasema kwa mfano ukiziangalia hizi laws ni muhimu. Newton anaposema external force anaongelea kwamba iko in motion, lazima kuwe kuna kitu kingine kitakachokuja kupush, kuchange the direction au kukiaccelerate kiende zaidi. Basi kwa wale ndugu zangu ambao wametetea, kwa sababu mimi nimesimama, hii inaenda ya mwisho sasa, nimesimama pale ambapo ndugu zangu wamejaribu kuonyesha kwamba I don't know, the laws come from God, the laws of natural sciences, ambao mimi nilikuwa nimesema kwamba it is our human knowledge according to our human capacity to map. God has put us here, has given us the freedom to explore the world. We are mapping, you see, and then as we are mapping, we term it, it comes from God. Eh? Sijui tunaweza kusemaje, lakini mimi ningeweza kusema kama ndugu yangu Mswazi ulivyoweza kujaribu kufanya, wengi wanaita wanafalsafa wanasema God of the gaps, kwamba hapa sasa inatuonyesha Mungu nini. Kwa mfano the same laws which we some here and you Mr. Mswazi wameclaim, you know, from God, universality, whatever, which for the sake of time sikuweza kusema sifa zote, lakini kwa mfano the same laws zinatumika na watu wanasayansi baadhi wakisema kwamba Zinatuonyesha kwamba haituhitaji na Mungu kabisa. Kwa mfano, kuna statement maarufu kutoka kwa mwanafizikia hayati Stephen Hawking, ikiwemo hii kwenye hii law ya gravitation akiwa anaongelea, ambayo anasema kwamba because there are laws such as the law of gravity, anasema the universe can and will create itself because the universe can and will. Hello, mnanipata?
Tunakupata, ila jaribu
Ndio.
Yeah, okay.
kufupisha kidogo maana muda umetuacha.
Okay, ndo namalizia. Kwa hiyo kama Stephen Hawking anakuja anasema because there are laws such as the laws of gravity, the universe can and will create itself. Therefore there is no need of a God to explain the origin of the universe and so forth. Kwa hiyo ndugu zangu, of course mimi binafsi katika utafiti wangu na paper yangu nili criticize your statement, lakini these laws which humans we can, ambayo wanasema nilivyotumia, these are human laws, we cannot say tell the laws that they can create something. Kwa hiyo ni upande mwingine wa shilingi kwamba tunavyosema zinatumika kuelezea Mungu, the same scientists na watu wengine wanakuja wanasema hizi laws zinaonyesha hakuna Mungu. Kwa hiyo tutajikuta kwenye dilema. Asanteni na samahani kwa kuextend sana muda.
Asante, asante sana. Asante. Kwa kweli mambo ni mengi kuhusu Newton ukizingatia kwamba ni mwanasayansi ambaye wa karne za nyuma kidogo, karne ya 17 na tuko karne ya 21. Ni wa muda mrefu, kwa hiyo sayansi imebadilika sana. Kwa hiyo kuna watu wengi walio upande wake na walio wengi wako kinyume chake na wanaona ambao wako katikati pia. Kwa hiyo hadi leo wako wanasayansi nguli ambao wako upande wa Newton, wanatetea mawazo ya Newton na wanatetea katika dimension mbalimbali. Mimi nimesikiliza
Samahani, samahani, samahani sana, uniwie radhi.
na
Tunapomwongelea Newton na tunapoongelea laws zake ni vitu tofauti, kwa sababu laws za Newton zimetusaidia, tumeweza kwenda mwezini, tunaenda Mars. Kwa hiyo hizi laws kama alivyosema Kashumba zinasimama, zinatuambia ukweli mpaka vinginevyo. Kwa hiyo kuna kumpinga Newton, lakini kanuni zake zimetusaidia kwenda mwezini, kanuni zake zinatusaidia tunavyoendesha magari na vitu vingi. Kwa hiyo zenyewe zinasema ukweli kuhusu nature.
Yeah, asante, nashukuru kwa hiyo nyongeza. Basi binafsi pia ningekuwa na mengi ya kuongeza hapa kuhusu Newton kwa sababu ni mtu ambaye pia ninamkubali pia kwa namna fulani. Kuna vitu pia umeongelea hapo kuhusu force, God as force, lakini ni kitu kizuri, ni dimension ambayo Placid Tempest aliileta, alituonesha. Lakini pia kuhusu theology kwamba presentation ya physics ya Isaac Newton wengine wanasema is founded on theology, kwamba anapoongelea mathematical principles nyuma yake ni theology. Labda tusiende huko sana, tunaweza kuitafutia muda wakati mwingine. Karibu sasa kaka Patrick, nikupe nafasi ya kuconclude tunapoelekea Christmas. Maana tutakuwa na presentation nyingine hapo mpaka Christmas imepita. Nadhani nyingine ni katika episode hii ya huu mfuatano huu wa Inspired Learners ni baadaye sana mpaka tarehe nadhani Januari, lakini tukienda Brother Sun wiki ijayo ni tarehe 26. Kwa hiyo tunapoelekea Christmas, hebu Brother Patrick tufungie kwa kutupa chochote unachoweza kudhani kinaweza kikatusaidia kwamba in case tumesahau kila kitu katika presentation ya leo, tuondoke na nini?
Ni kweli kwa kusikiliza critique za baba Francois hapo, pengine sikuwa na maana ya kwamba nabadilisha kile ambacho pengine Newton alikistate. Sina kwamba sijatosheleza kinamna hivyo, lakini nilikuwa najaribu kufikiria kwamba hizo Newton's Laws of Motion kwa mlango mwingine zinatuambia nini kwa kubase metaphysically. Lakini basi yote ni mema na ninawashukuru kwa mchango wenu na kwa views zenu mlizozitoa kuhusiana na mada yangu. Kwa hiyo Labda cha kusema ni kwamba nilipokuwa nimeanza nilisema kwamba nilianza kwa maneno ya kwenye katekisi kwamba inapotufundisha jinsi ya kumjua Mungu. Kwa mimi na penyewe conclusion yangu ni nani? Nabaki pale pale. Conclusion yangu pengine naweza nikaitoa kwenye kitabu kinachoitwa Compendium of the Social Doctrine of the Church. Hiyo 109, kwamba sisi ni wanadamu na tuna uwezo wa kumjua Mwenyezi Mungu. Homo est Dei capax. So the human being is a personal being created by God to be in relationship with him. Man finds life and self-expression only in relationship with God. So we are called by grace to a covenant with his creator to offer. We are called by God to a covenant to offer him a response of faith and love that no other creator can give in his stead. Kwa hiyo ni hivyo, tuendelee kumtumainia Mungu, tuendelee kumwomba Mungu atujalie baraka zake, na katika jitihada zetu hizi za kujitafutia maarifa basi tuweze kuenenda vyema kwa baraka zake. Kwa hiyo mimi kwa hivyo tu, kwa kifupi naweza nikasema hivi.
Kwa baraka zake. Asante sana. Asante.
Ndugu Dati, sorry, samahani, dakika moja.
Naam.
Naona kuna jambo fulani nimelielewa kutoka kwa Francis ambalo lazima tuliongelee kwa ufupi.
Okay.
Unajua sijasikiliza presentation nzima ya Patrick, lakini maneno ya mwisho haya naona ameanza kunukuu kutoka kwenye vitabu vya kiteolojia sasa. Sasa sijui, lakini kwa upande wangu mimi ambao niko huku kwenye falsafa, ukitaka ufanye connection kama hizi laws of motion na God, lazima uhakikishe unatembea ndani ya logic such that jibu la mwisho hilo ambalo ulitaka kuliestablish li fall automatically in that logical system that you're trying to establish. Ni kile kitu ambacho Bryson anakiongelea hapa ya kwamba alitegemea kama ni metaphysical, basi utaongelea kuhusu space, kuhusu time, and there's a way in which even that could lead us into a logical conclusion that these things we call laws, possibly they originate from this ultimate cause or this ultimate source. Lakini sasa ukitaka utetee point yako, tuko ndani ya science wing, tuko ndani ya science wing.
Yeah, ndio.
Ukitaka utetee point yako kwa kutumia vifungu vya vitabu vya kiimani katika muktadha huu, naona kidogo inakuwa ni challenge sana, ya kwamba sasa inakuwa sawa, tutakusikia na tutaiheshimu sababu zina Katoliki, lakini sasa ile connection, ile articulate connection, logical connection from one point to another mpaka mwisho kabisa, yani swali, yani jibu ni kama linajidondosha lenyewe, linajidondosha lenyewe. Hiyo nahisi ya kwamba possibly last, I mean next time tukitaka tufanye these connections, lazima tuwe to adapt such a methodology. Lakini vile vile tukiongea kuhusu God katika muktadha wa philosophy, speaking of God as a logical conclusion, alafu theology inakuja to adapt the flesh, ya kwamba this logical conclusion, this necessary being, Bwana ni huyu na huyu, ana hiki na hiki. Kwa hiyo kama tumekubaliana tuingie kwenye science wing, tuko kwenye science wing hapa, ilimlazimu Patrick awe very rigorous in trying to establish that connection, abaki kwenye sayansi na hilo litupelekee katika kajibu fulani ya kwamba hizi laws hizi bwana, mwisho kabisa tunaona kama chanzo chake ni a necessary being. Sasa huyu necessary being huyu bwana ndio huyu ambaye huenda tunamuita nani? Huyo God of the Christians.
God.
Thank you.
Thank you very much. Kwanza nimpe pongezi sana kaka Patrick kwa kuja na topic hii ambayo ni chokozi sana, lakini pole pia kwake kwa sababu uchokozi wa topiki hii unakata sehemu nyingi ambazo ni ngumu kupona kwa mtu ambaye Ameamua kuwa specific na vitu fulani, kwa sababu mada za sayansi hizi kidogo zinasomwa katika uwanja mpana sana, na watu wengine watu wengi sana wamejikita katika Newton peke yake, na wengine kama nilivyosema, speech na lecture kuhusu Newton ziko nyingi sana. Labda kweli kwa sababu tuko katika science wing na watu kama France kwa kweli ni watu ambao namkumbuka pia nilivyokuwa nafanya presentation yangu ya kuhusu what was that, things of psychology, eh? Ken Wilber and all that. You helped me to stick with science, stick with science, come with which kind of research umefanya, methodology gani umefanya ambayo ni scientific. So as we develop in this science wing, nadhani tujitahidi sasa kuhakikisha kwamba we stick with science. Kama ni science, tuna keep with scientific evidences na tunakuwa kidogo na tuna spare Catholic wing na religious things to the Catholic wing. Science for the science. Thank you very much for everyone. Nadhani naweza kufunga. Kama kuna mtu ana kimoja kabisa labda kimesahaulika, anapenda kukumbushia, vinginevyo tunaweza tukafunga. Asanteni kwa wote mlio join. Wengi hapa ni mara ya kwanza, lakini kwa wote tunawakaribisha tena wiki ijayo. Tuna mada kuhusu reformations za St John of the Cross. Tayari watu wengi wamesha promise kuwepo. Nadhani itakuwa ni mada nzuri kwa sababu nayo ina namna ya uchokozi pia. France, una kitu tena kweli dakika hii?
Kitu cha mwisho ni kusema Merry Christmas kwa kila mtu.
Ya Merry Christmas kwa kweli.
Ah, Merry Christmas.
Merry Christmas, Merry Christmas.
Ndio maana mmeweka hizo background.
Ah, ndio. Merry Christmas.
Merry Christmas kwa kweli. Kwa kweli hatutakuwa na namna ya kukutana tena kama platform mpaka baada ya Christmas. So all the best, Merry Christmas kwa wote. Thank you very much. God bless you.
Nilitaka niwaulize ndugu Dati na ndugu Francis, nikasema huo moto nyuma vipi? Nikasema tuko Morogoro huko joto.
Ni mbwembwe za Christmas. Basi nashukuru sana. Mungu awabariki.
Asante.
Amen.